Kupeleka hiyo product sokoni.
Wanafunzi wa kike zaidi ya 200,000 kutoka shule za msingi katika kaunti ya Nyamira wamefaidi kutokana na mradi wa serikali kuu kuwapa sodo kama njia moja ya kukabiliana na changamoto zinazotokana na hedhi. Mpango huo unanuiwa kutekelezwa kupitia afisi ya wawakilishi wa kike katika kaunti zote 47 humu nchini, unawalenga wanafunzi wenye umri wa kuanzia miaka 9 katika shule za umma ambao wameonekana kukabiliwa na ukosefu wa sodo kutokana na umaskini na hali ngumu ya maisha.
Makofi mazuri, makofi.
Mwakilishi wa kike katika kaunti ya Nyamira, Jerusha Momanyi, na baadhi ya viongozi waliohudhuria hafla ya uzinduzi wa mpango huo kwenye uga wa shule ya msingi ya Nyabiosi huko Kitutu Masaba ni Werabidhi katika kaunti ya Nyamira, wameelezea umuhimu wa hatua hii ili kuhakikisha watoto wa kike kama wenzao wa kiume vilevile wanapata nafasi sawia ya kupata elimu bila kusumbuliwa na changamoto ya hedhi.
We have always been fighting for the sanitary towels because we know how much they have assisted children, especially those who come from very vulnerable homes. When they are in school, when their days are due, and when they do not have such sanitary towels, sometimes they stay at home.
We know some of our parents are not able to buy these things. That's why yule daktari alikuwa anasema wengine wanaenda tena wanarudisha wapi? Kwa maduka. So which means the kind of poverty that we have in our homes. So we want to thank you so much, Madam County, for doing this to our young children.
Walimu, tunatoa onyo hivi, nyinyi ndio mtapokea hizi vitu kutoka kwa sub-county headquarters. Ensure that you give them to the beneficiary who is the girl child in your school. Zikipatikana kwa soko, we will try as much as possible tutafute mahali ilitoka, na ikipatikana ilitoka kwa shule yako, we will process you.
Wanawake wametakiwa